Hello, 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 hello. Mzee Manara, habari?
Nzuri bwana.
Shikamoo.
Marahaba, habari saizi.
Salama. Tukio, mpangilio wa siku ya wananchi kwako umeonaje tofauti na msimu uliopita?
Kwa kweli Young African imefanya jambo ambalo watu wengi hatukulitarajia. Limetoa burudani nzuri, limefikisha mahala, limetutoa tongo tongo, limefika mahala tumekosa hata la kusema, lakini kila mtu aliondoka hapa ni shuhuda kwamba tukio hilo limefana sana. Kwanza watu wamekuwa ni wengi, halafu na matukio ni mengi sana, na watu wameondoka na furaha wakati wote walikuwa changamfu tu katika matukio mbalimbali
Tumewaheshimisha.
sana sana sana, na limetuanzia mwanzo mzuri. Tunatarajia katika hali kama hii tutashikamana zaidi na tutafanya mambo mazuri mwaka huu inshallah.
Ndugu zenu hawakujaza kama mlivyojaza nyinyi. Unafikiri tofauti iko wapi? Wana mashabiki wachache kuliko nyinyi?
Ni kweli siku zote hili liko wazi kabisa, Young Africa ndio wenye nchi yenyewe na Young Africa ndio sisi, na Young Africans ndio wako wengi kwa kila namna. Ni bahati mbaya hii miaka iliyokwisha watu wengi walikata tamaa kwa matokeo mabovu yaliokuwa kwa wachezaji wakawa wamekaa nyumbani, lakini kwa ujumla Young Africa ni wako wengi zaidi kuliko Simba.
Na wewe ni mchezaji wa zamani, umecheza mpira katika level ya taifa na kimataifa, ukiwa mchezaji wa kwanza kabisa kwenda kucheza Ulaya kutoka Tanzania. Wachezaji waliosajiliwa wapya wa Yanga na kikosi kilivyocheza mchezo wa leo, unaonaje kitakuwa na tija kwenye msimu ujao?
Kumekuwa na wachezaji wengi wazuri sana na wametoa matumaini ya kuleta sura tofauti na miaka iliyokwisha. Ni matarajio ya kila mwana aliyokuja mpirani leo, kusema kweli, kuwa ameona kama Yanga ni nzuri sana. Tunahitaji zaidi ushirikiano uzidi kuongezwa mkubwa zaidi kuliko hivi, lakini kwa wastani wachezaji wa Yanga ni wazuri sana na wametufurahisha wanachama wapenzi wao wote.
Upya wa wachezaji kwenye kikosi unaweza ukaleta changamoto kwenye msimu ujao?
Mimi nafikiri kwa kiwango wakionyesha wana timu nzuri, tuna timu nzuri sana, na kwa wale wachache ambao hatujaona bado mimi naamini watakijiunga na wenzao watafanya vizuri. Tunachohitaji sasa hivi ni maelewano katika timu yetu, na nafikiri haya maelewano yatapatikana tu. Tumekuwa tumeshikamana sana, tulikotoka ni mbali katika mpira mpaka tufikie hapa. Hayo yaliyobakia ni mepesi zaidi.
Mwanao Haji Manara anasema mnazunguka zunguka sana badala ya kuandaa timu. Wakiwapiga mtakuja kuanza kusingizia waamuzi, sijui shirikisho.
Yule ni msemaji, mimi ni mchezaji mpira. Sasa kuna tofauti kubwa kati ya msemaji na mchezaji mpira. Yeye atakalosema mimi siwezi kulipinga, lakini mimi najua ninachokisema ni kinahusiana na mpira.
Asante sana mzee Manara.
Asante. Nasemaje dada?